Na tatizo hili linaonekana si hapa tu, mpaka kule halmashauri ambako sasa hivi naenda huko nikitoka hapa. Na watumishi wanne hawa watawarudisha makao makuu, hatua kadhaa zikachukuliwe huko badala ya kubaki hapa, kwa sababu ya kudharau kamati na kuendelea na kuchukua mapato badala ya kuingiza kwenye mfuko mkuu wa serikali, unaingia kwenye mifuko ambayo Watanzania hawanufaiki nayo. Na vyombo vyetu vya mkoa na wilaya vilipokuja hapa wameambulia dharau, kama vile eneo hili ni mji, ni nchi inayotofautiana na maeneo mengine. Hatuwezi kukubali mtumishi wa umma anayelipwa mshahara wa Watanzania kutokana na kodi yao na kumpa dhamana ya kuendelea kusimamia mapato, anafanya mambo ya hovyo, alafu sisi tunamwacha. Vyombo vya ulinzi na usalama mkoa na wilaya vimejiridhisha kabisa, na mimi siwezi kuvibeza kwa sababu ndio vyombo tunavyovitegemea. Mkuu wa kituo anarudi makao makuu, Kaiso Nasoro, Sambole Mabula Gerard, George Mwakitalu na Emmanuel Malima. Hawa leo hapa wanasimama mpaka makao makuu yao. Uko ushirika unaojengwa na wafanyabiashara wasiokuwa na nia njema, badala ya kutoza lori zima unatoza maboksi matatu, alafu mengine yote yanapita, unakosesha mapato ya nchi. Haiwezekani. Watanzania wanataka maji, Watanzania wanataka barabara za lami, Watanzania wanataka madawa kwenye hospitali ziwepo wakati wote, na tunazinunua. Tunanunua na nini kama fedha hiyo haingii kwenye mfuko mkuu? Mara ngapi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hata kupitia ziara ya kusini amerudia mara kadhaa kwamba mtumishi yoyote wa umma ambaye amepewa jukumu na atekeleze wajibu wake, na hasa kwenye eneo ya mapato, badala ya mapato hayo kuyaweka kwenye mfuko mkuu kwa maslahi ya Watanzania, yanakuwa maslahi yake, huyo hatumvumilii. Mimi kama msaidizi mkuu wa rais kwa jirani, naanza na hawa. Ni lazima tuwe na nidhamu ya kazi, ni lazima tuwe na nidhamu ya kazi mahali pa kazi, na lazima tuheshimu mamlaka. Mkuu wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anapoweka msisitizo, anataka watumishi wa umma wawe waadilifu. Tunataka kila mmoja awe mwadilifu kwenye jukumu lake. Tukianza wengine tunawatoza kwa 100%, wengine kwa 2% na nyingine zinaingia mfukoni. Kwa nini wale unaotoza kwa 100% usiwatoza 2%? Na kwa nini wa 2% usiwatoza 100%? Hatuwezi kuweka double standard ya ulipaji kodi ambao pia unanufaisha taifa letu. Tunawashukuru Watanzania na Wanamtukula, endeleeni kutoa taarifa ofisi ya mkuu wa wilaya ya hawa wanaofanya mambo ya